Kwa mfano, nawaambia watu mara nyingi, kwa mfano tumesema nilipokuwa bungeni mimi nimesukuma sana kuhusu maono ya taifa. Nisema kwamba nchi lazima iwe na maono. Hakuna nchi ambayo imeendelea kwa awamu 4, 5, 6, 7. Nchi huwa zinaendelea zinapokuwa na maono ya maendeleo ya muda mrefu, long term plan. Na mimi nilipokuwa bungeni kwenye wakati wangu wa ubunge nimesukuma kabisa kwa nguvu zangu zote kuhusu maono na agenda ya taifa. Nikawa namuuliza siku moja rafiki yangu Kitila Mkumbo ambaye alikuwa ni waziri mwenye dhamana. Nikamuuliza Kitila, sasa ndiyo tunaanza maono ya taifa. Ikitokea kiongozi amekuja madarakani, rais wa awamu ya 8 au ya 9 au ya 10 ameingia madarakani, hataki kuyafuata hayo maono. Mmeweka sawa maono, mtafanya hivi, hataki kuyafuata, mtafanyaje? Mtamfanyaje? Nikawa namtania namwambia kwamba wewe unaweza kumuuliza mheshimiwa rais kwamba kwa nini umetoka kwenye maono? Huwezi. Hata mimi siwezi. Sasa pamoja na kutengeneza maono, mnayalindaje haya maono? Akaniambia, bwana, tunayalinda kwa sababu safari hii maono yatakapokamilika tutayaleta bungeni ili yapitishwe bungeni yawe sheria. Kwa hiyo mtu asipoyafuata atakuwa amevunja sheria ya nchi. Nikamwambia, sheria ngapi zinavunjwa? Sheria nyingi zinavunjwa na watu. Na wewe huwezi kumuuliza mkubwa kwamba umevunja sheria, lakini tungekuwa na vyombo hivi imara sasa. Hivi vyombo kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji, idara ya usalama, vyombo hivi kwa pamoja na wakuu wake vingekuwa ndio walinzi wa maono ya taifa letu.
Hivi mpaka wakati gani? Kwa hiyo unagundua wapinzani wale wa kweli wamefungwa minyororo, kiongozi wao yuko jela mpaka sasa hivi. Halafu wametengenezwa wapinzani. Na mimi nazungumza politically, wametengenezwa wapinzani. Unajua rafiki zangu fulani wakataka kunilaumu nimewasema watu wa ACT. ACT kuuliza mimi tuna haja ya kuzungumza vyama hivi, ni raia sisi tuna haki ya kuvijadili, lakini kuna vyama ni project, ni miradi ya makundi fulani fulani. ACT wala sina matatizo kuwasema. Project, kundi mtandao, wamewezesha, wamesaidia, ikaamka pale ACT Wazalendo. Chauma ni project nyingine, ilikuwa inahusu ubwabwa, leo hii inamgombea. Vile vingine anakuja na bajaji, mwingine anasema nikipata urais Mama Samia ataendelea kufanya kazi Ikulu. Mzaha, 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 mzaha. Kama Mama Samia tumegawika, tunaomba kwanza kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato halisi ufuatwe. Na nikwambia Mama Samia, mimi naongea na watu kwenye CCM wote hawaungi mkono ambacho kimefanyika. Mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ananiambia tumelikoroga, lakini tunafanyaje polepole, inabidi tuendelee. Nikasema hapana, miongozo ya chama inasema kikao kikikosea chenyewe kinatakiwa kijirekebishe. Shida iko wapi? Kama mliweza kufanya makosa kwenye mkutano mkuu, mbona mlifanya mkutano mkuu wa mtandao? Kwa nini msirekebishe kwenye mkutano mkuu wa mtandao? Inawezekana sana. Though sisi ndio chama cha kwanza ulimwenguni kufanya congress kwenye mtandao. Hakuna chama kingine chochote ulimwenguni kimewahi kufanya congress kwenye mtandao. Lakini si ndio maendeleo tumewahi. Rekebisheni.
Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki. Narudia tena, mwisho wa Chama cha Mapinduzi kama hakuna haki hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia. Anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than a pain-killing medicine that cures you for a while and pushes you to your doom. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kutibu kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda halafu zinakusukuma katika giza la milele. Nataka kusema liko jambo litatokea mbele yetu. Narudia tena, kama haki za watu wanyonge wa Tanzania, kwa maana ya Kwa mfano haki zetu sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, haki za Watanzania wengine wanyonge, haki za maaskofu. Kama unashinda uchaguzi bila watu, unaweza ukapiga maaskofu kama unavyoweza. Si huwategemei, you don't need them. If you can win an election without the people, then unaweza kuwapiga maaskofu kama unavyoweza, ni salama. Tunaweka rekodi gani? Tunaweka rekodi gani katika nchi? Kiongozi wetu mkuu, Father na katibu wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki, mlezi wetu, anapigwa kwa lengo la kutaka kuuawa na hakuna mtu anayepelekwa mahakamani na inakuwa ni salama na watu wanashinda uchaguzi. Narudia tena. What record are we doing now? What record? What do we register? Tunasajili nini? Panapotokea makanisa 2006 yanafungwa, watu 3,800,000 wanakuwa ignored na ni salama, na unashinda uchaguzi bila wananchi. Hii ina maana kwamba utafika wakati wananchi watachoka. Na washauri Chama cha Mapinduzi na serikali, tunakoelekea sio pazuri, na kwa sababu ni Mungu wa haki, wananchi wakishughulika kwa njia zao za kulalamika, za kulia, za kuomboleza, na hakuna mtu anayechukua hatua, hatimaye Mungu anachukua hatua. Narudia tena, wananchi wanapolalamika na kulia na kuomboleza kwenye mitandao na Watanzania wote, na hakuna mamlaka ya kimwili, a secular institution inachukua mamlaka, mamlaka za rohoni huwa zinachukua kozi. Yuko Mungu anayejali watu, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu aliye juu ya Chama cha Mapinduzi, yuko Mungu aliye juu ya wanadamu wote wanaoishi, na ndiyo Mungu aliyeyaumba mataifa.
Moja nilizungumza, nilikuwa Mbeya, nikazungumza kuhusu wewe rais anakuteua, alafu baadaye unamwambia rais, mimi nataka kwenda kugombea ubunge. Mimi nakwambia hapa sasa hivi, ule ni upumbavu, umenielewa? Kwa sababu rais hawezi akakuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa. Mkoa kama Dar es Salaam una majimbo 10, sasa yameongezeka. Una wilaya na halmashauri 5, manispaa. Jumla ya bajeti lake lote miaka 4 iliyopita ilikuwa bilioni 600, leo huenda imezidi zaidi. Mkuu wa mkoa ndio kiongozi anayesimamia maendeleo kwenye eneo lake kwa mujibu wa sheria. Yeye ndo anayehakikisha kila senti katika zile kati ya bilioni 600 huenda mpaka trilioni, ndiye anayesimamia kila senti imeingia kwenye miradi inayoleta kubadilisha maisha ya watu wetu wa Tanzania, wakaazi wa jiji la Dar es Salaam. Sasa unamkuta mkuu wa mkoa, Mzee Chalamila, calm down, simaanishi wewe, na maanisha mfano. Unamkuta mtu kwenye mkoa wa Dar es Salaam mkubwa kama huo kapewa hiyo kazi. Hiyo kazi ya kutoa maendeleo kwa watu hajamaliza. Anasema mimi sitaki hii, nataka kuwa mbunge. Yaani katika upumbavu na kuhakikishia baadhi ya watu hufanya ni matendo hayo. Au niende mfano live Arusha pale, umeelewa? Unajua Mama Samia alipomteua mkuu wa mkoa wa kabla huyu kijana wetu Kenan Kihongosi hajaenda, kabla alikuwepo ndugu Paul pale. Sasa huyu bwana yuko pale, rais anamwambia nimekutoa hapa, alimtoa kwenye uenezi, nakutoa hapa nakupeleka kule, ehe, ukienda kule ukatusaidie mkoa ule kuna utalii na nini, Afrika kitovu, taasisi nyingi za kimataifa ziko pale na nini. Nakwambieje, yale maelekezo ya rais yalikuwa halisi, si ndio? Yalikuwa halisi kabisa, halisi kabisa, halisi kabisa. Amekaa pale Arusha muda gani? Haizidi miezi, anataka ubunge. Mimi nauliza, unajua toka mfano rais alikuwa anawaza vitu hivi, nauliza hivi rais anajisikieje anapokuwa na watu kama hawa ambao hawajali, umeelewa, hawajali Wanajitazama wao zaidi kuliko kitu chochote kile, umenielewa? Unataka ubunge. Mimi nimeshakuwa mbunge. Ukiniuliza hata mimi sitaki kuwa mbunge tena. Ila mimi nimeshakuwa mbunge. Yaani kwa maana ule wa kwenda kugombea, hapana. Nimeshakuwa mbunge. Nasema huyu anaacha kazi kubwa ya mkoa mkubwa wenye mawilaya kibao, milima, mabonde, mbuga, kila kitu mle ndani kipo. Anataka kwenda kuwa mbunge. Nauliza swali, aliyempa kazi ni kama anamtukana kwamba wewe hujui kazi ulionipa, mimi naitaka hii ya ubunge. Nauliza, unajua mkuu wa mkoa ni ministerial post, yaani ukuu wa mkoa hadhi yake ni uwaziri. Sasa unampeleka mkuu wa mkoa pale, alafu miezi mitatu mbele anasema mimi nataka kuwa mbunge. Ndio nidhamu. Na sasa hivi nidhamu hakuna, hakuna nidhamu. 2021 mpaka kipindi tunafika sasa hapa bado vikwazo, vikwazo, vikwazo. Na unafuatilia of course nyumbani, unasikia mambo yanayoendelea, mara unajua bandari, mara unajua sijui watu wanatekwa, watu wanauliwa. Sasa mimi pia ni Mtanzania, kwa nini wanafanya vitu hivi nyumbani? Nilipoona Januari mwaka huu kwenye mkutano wa kupata makamu wa mwenyekiti wamegeuka na sasa wanataka kugeuza mkutano ule wa kupata mgombea urais, nikasema hawa wanamaanisha. Hii miaka minne nilikuwa na mashaka mashaka nao kwamba huenda wameamua tu kusahau maslahi ya nchi na maslahi ya watu, labda watashtuka tuendelee kuwasukuma kwa barua na kupiga simu. Nikajua Januari wanamaanisha hapa ni tumetekwa, tumetekwa, wako wahuni wanasimamia show hii ya serikali na chama na wameamua kujisimika ipasavyo. Ndio nikaongea na watu kadhaa, mbona hichi kitu sicho, kila mtu anahuzunika, lakini kusema hapana. Nikawaambia watu kadhaa, mimi kama hamsemi nitaacha kazi ya ubalozi, niwe huru kusema. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie hii kazi mimi niliacha nikitambua hasara zake, nikitambua kwamba ni sawasawa na kuwa sifuri, lakini nitabaki na uhuru wangu na uhuru wangu wa kuweka maoni yangu hadharani. Kwa wala sijafanya kwa bahati mbaya. Nilijua kwamba ni heri nipoteze fursa yangu binafsi, lakini nishirikiane na watu wenye dhamira njema kusema kweli. Of course nilipokuja nimejiuzuru, tumeanza kusema, nimegundua nikitazama watu hivi huwaoni, ila wanakuunga mkono, ndio kazi nzuri sana, lakini hawaonekani. Lakini mimi sijali nani yupo anasema kweli, mimi sijali. Ninachojali mimi niko naisema kweli. Sasa nimesema leo baada ya kuwa tumewashauri sana, huu uchaguzi umekaa vibaya kwa sababu kadhaa. Moja, kwanza kabla ya uchaguzi, utendaji wa serikali, mimi ukiniuliza, umedhihirisha udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Udhaifu mkubwa sana katika kuhudumia watu. Narudia tena, ni kama nchi haina mwenyewe, watu wanatenda wanavyotaka. Hii ni familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu, unielewa. Unaweza kumwambia mtu asifanye chochote na hakuna wa kufanya chochote, unaenda kumshtaki wa juu yake hafanyi chochote. Mimi nimepanda daraja za kushtaki watu hawatendi kazi, kuanzia katibu mkuu nje, nimekwenda kwenye wizara za kisekta, nimekwenda kwa ofisi ya waziri mkuu. Hii ni shuhuda, anajua ndugu Majaliwa. Nimetoka kwa ndugu Majaliwa, nimekwenda katibu mkuu kiongozi, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Nimekwenda ofisi binafsi ya rais, nimeshtaki pale, hawafanyi kitu. Wakifanya wanafanya kidogo hivi, alafu wanapotea. Nikajiuliza, kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mshahara au kitu gani? Nikasema hapana, mimi siko hapa kwa ajili ya mshahara, mimi niko hapa kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Kwa nikasema hawa wanamaanisha hawa ni wabinafsi. Lakini nimehuzunika na jeuri waliokuwa nayo.
Baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Hapana, kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni Kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale. Wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale. Hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Lukuia pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite. Wakafuatwa na pale, na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe. Wakaenda na ukumbi wa tatu na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa 4, na ukumbi wa 5, na ukumbi wa 6, na ukumbi wa 7. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa, sasa kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima 6,000, 2,006 hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao watakupa kula? Acha, wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu. Nimefika mpaka Liwale. Angalia mkutano wa Liwale ambao 98% ni Waislamu. Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote, kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula. Utazipata kula zao. Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata. Kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano, nimweleweje? Namwelewa mwenzangu. Namwelewa mwenzangu. Kwa sababu anachokidai yeye ndio anachokidai mimi. Kupitia utaratibu wa kawaida wa mahakama siwezi kupata. Mahakamani tumekwenda, tumeshtaki, tunazungushwa zungushwa, huwezi kupata. Kupitia kuongea na viongozi ndio unaambiwa bwana serikali haipangiwi. Lakini unamsikia mtu kwa mbali anaongea, oh, maandamano maandamano, unaanza kumwelewa kwamba hawa watu wa maandamano nilikuwa siwaelewi, lakini sasa pengine kwenye kutapatapa na wao wanatafuta njia yao ya kuachivu haki zao ambazo zimeshindikana kupatikana kwa namna ya kawaida.
Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi, wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao. Umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi. Ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10. Umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4, 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Hapo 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 makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe. Kwa sababu mimi niko kwenye mifumo. Najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja.
Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu, haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu. Nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi. Nikasema umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT hao ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwani tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi. Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu kama tutaendelea bila kubadilisha.
Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya ufufuo na uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena ndani ya siku 10 zijazo. Nitarudi hapa, nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote, we are not notified. Tulikuwa kwenye ibada ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa, hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada injustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, watakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa.
Kwanza niwaambieni, mimi sitaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwepo humu humu Chama cha Mapinduzi na nitaeleza namna gani uongozi huu unaogombea saa hizi hauna dhamira njema ya kuleta maendeleo kwa watu. Na dhamira njema inaanza asubuhi kwenye kufuata utaratibu, katiba, kanuni kwa mtindo huu. Kwa msikasirike, nitaendelea. Na wale ambao mnaendelea kusisitiza atafutwe, apatikane, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, na wakumbusha tena, haki hii muhimu ya kusema ni ya kuzaliwa, haigawiki, ni yangu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, leo nimewaeleza nini kilitokea leo na bahati mbaya tulikuwa nayo mbele.
Mimi nina imani kubwa kwamba hata Mungu wa mbinguni anafuatilia mambo haya. Mimi nitaita dhulma. Hata Mungu anafuatilia dhulma hii inayovunja kila aina ya desturi, utamaduni, na viongozi wamekaa kimya. Ndio, is unfortunate and totally uncalled for. Yani si kitu tungekitarajia kwenye nchi inayoheshimu demokrasi kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale watu wote ambao wanachukizwa na mambo haya, kauli yetu ni moja: kataa wahuni, kataa wahuni. Lakini sasa unasema okay, tuchukulie mfano mimi ningesema leo sasa. Unajua hata mbona nimechelewa kusema ile kauli ambayo nilisema kwa 2015 kwamba CCM ikichukua watu wabaya nitasema isichaguliwe. Sasa hivi unasemaje tena isichaguliwe wapewe ACT? Hey, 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 hey. Chauma. Hey, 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 hey. Umeona hata mtanziko wa kidemokrasia tumepatia, lakini mtu mbaya anajua hey, tumepiga bao. No, mmetufedhehesha kama taifa. Lakini ndugu zangu wengine wa Tanzania wenye dhamira njema, msivunjike moyo wala msirudi nyuma. Hii ni dalili ya ushindi, dalili ya ushindi. Na kama wanavyosema wa Cuba, hasta la victoria siempre. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Na ninyi wasikilizaji, Mungu wa mbinguni ninayemwamini awabariki sana.
Ndugu zangu, mnajua vizuri mimi nilivyopambana bungeni kutetea habari ya dira ya taifa. Tangu niingie bungeni mpaka wabunge wenzangu nikionwa nataka kuzungumza wanasema dira ya taifa. Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa. Kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo. Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tunatakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano nikurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema luksa. Kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu, Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere. Ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali, na alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza, anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wakusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania.